Nisikilize kwa makini, nataka nikueleze story. Habari ya tajiri mmoja na mtoto wa miaka 9 wakizungumza sana. Siku moja walikutana, mtoto aliuliza tajiri, kwa nini walia leo? Tajiri alimjibu kwa makini. Yule mtoto alizani kuwa anaweka mzaha. Alisema maisha magumu kweli, hii nchi ya Marekani, kila leo naona vikaratasi vya bili vinakuja mlangoni. Yule mtoto alishangaa sana kusikia jibu lile kutoka kwa tajiri. Mtoto alijibu, we ndio tajiri hapa kwenye mtaa, kwa nini walia? Eti vikaratasi ni vingi sana. Oh, kwa nini walia na kusema bili zimekuwa nyingi, bili zimekuwa nyingi sana. Vikaratasi vinakuja eh. Vikaratasi vya bili vinakuja huku na kule, pande zote. Vikaratasi vya bili vinakuja huku na kule, pande zote, bila kusahau simu niliyo nayo mkononi na ili pia. Unasema kweli? Haya maisha yanaendaje? Mimi naona changamoto, changamoto. Vikaratasi vya bili vinakuja huku na kule, pande zote. Vikaratasi vya bili vinakuja huku na kule, pande zote. Alafu gari ninayotembelea wanasema ka insurance have to pay. Gari ninayotembelea wanasema ka insurance have to pay. Mtoto alijibu na kumwambia tajiri eti kuna ulimwengu mwingine, ulimwengu mwingine, ulimwengu huu ambao hauwezi kulipa chochote. Tajiri alishangaa sana na kumwambia ule mtoto, wewe usicheze na akili zangu, ulimwengu huo uko wapi mwanangu? Hebu nieleze. Mtoto alijibu kwa makini sana, ulimwengu huo well, we don't pay government tax, we don't pay telephone bills, we don't pay, we don't pay anything. We don't pay government taxes. We don't pay Telephone bills. We don't pay for rent. We don't pay for anything. Well, we don't pay telephone bills. Well, we don't pay government taxes. We don't pay. We don't pay for rent. Everything's for free. Everything's for free. Tajiri alisema sijaelewa bana we, ebu funguka kwa makini. Mtoto alijibu tena na kumwambia tajiri, ulimwengu ni ulimwengu wetu, ulimwengu wa watoto, maana uko watoto hawajui chochote kinachohusiana na bili za Amerika. Maana wao siku zote wanajali na pipi zao. They don't care about telephone. They don't care about government tax. They don't care about anything because they care about is candy. They care about is candy. They care about is candy. Always they care about is candy. They care about is candy. Tajiri alisema kweli mwanangu, huo ndio ulimwengu ambao siku zote watoto huwa wenye furaha. Maana Yesu alisema ukitaka kuingia ufalme wa Mungu, basi we mfanane mtoto huyo. Maana alijua mtoto mwenye furaha, mtoto mwenye tabasamu, mtoto atendi dhambi wala kukasirika. Mtoto siku zote huwa mwenye furaha, maana moyo wake huwa safi.